Na wallahi kwa hakika tuliwatolea mifano ya maisha yao wanadamu fi hadha alqurani, ndani ya Qurani hii hii. Usije ukaona Qurani imekuja kueleza habari ya kuswali, kufunga, kuhiji, kiyama na nini pepo. Pia na mifano inayohusu maisha yao. Qurani hii pia imeshughulika hiyo. Kila min kulli mathalin, wa kila aina ya jambo ishi ndani ya Qurani utakwenda kuona. Unasoma Qurani unauona mfano wa mtu kiongozi wa dini anapambana na mtu wake. Walaqad, huo ni mfano katika maisha yetu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akina Abu Lahabi zimeshuka aya kuambiwa hawa ni watu wake mtume wenu Muhammad, lakini alikipambana nao. Huo ni mfano wa maisha yako nawe kwenye dini, kwenye biashara, kwenye anaweza kutokea mtu akawa shida kwako, alafu ukimtathmini mtu mwenyewe ni katika watu wako. Ishi tambua, huo ni mfano umepewa kwa Bwana Mtume, basi laweza kutokea pia katika maisha yako. Umepewa mfano ndani ya kitabu cha Qur'ani, Bwana Mtume anatukana na watu ambao wanasifikana ni watu makini sana, wana akili nzuri, alafu wanambishia Nun walqalami wama yasturun ma anta bini'mati rabbika bimajnun wa innaka la ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin adhim fasatubsiru wa yubsirun. Angalia Qur'ani, wale watu wake anaoishi nao Maka pale pale, Madina pale pale, na yakini wanamjua Muhammad kamwe si mwenda wazimu, si kichaa na si mchawi na si kuhani, lakini waliamua kwa maksudi. Ule ni mfano na wewe Sheikh Maimbo, kwenye mtaa wako itatokea wale wanakujua, watakuletea roho za kisokorokwinyo. Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa kwa nuni na kalamu inayoandika matukio ya wanadamu, ukuwa wewe Muhammad kabisa kabisa binicmati rabbika bimajnun, haukuwa kabisa, kwa sababu mahijazia hiyo inafanya kazi ya laisa na ile bau kule ndani ni zaida. Haukuwa kabisa eti kwa sababu ya neema hii ya Mola wako ya kukupa utume ndio uwe chizi. Ma anta binicmati rabbika bimajnun. Unawaelekeza, unajitoa, Mungu kakutuma, unatumika. Wa innaka la ajran ghaira mamnun, wa inna laka la ajran, na hakika wewe unastahiki nini? Ajran, malipo, tena malipo unayostahiki wewe, ghaira mamnun, yasiyo na ukomo, yani uingie katika raha hamna mwisho. Ni mifano hii. Firauni kalea mtoto, mtoto yule kapewa na utume na Mungu. Alipokwenda kumwambia nimetumwa na nikwambie, alisema nini? Nenda katika Shuara, walam nurabbika fina walida walabithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'lataka allati fa'alt wa anta minal kafirin. Firauni, Sasa wewe unashangaa unafanya kazi ya dini unatokea wewe ushe utoe wapi? Tumekulia wenyewe hapa. Wewe si wa kwanza. Mfano angalia kwa Firauni. Awalam nurabbika fina walida. We Musa, we utume umepata lini? Si tumekulea wenyewe hapa. Humu ndani umekula ugali wangu ukiwa dogo dogo, walidan min umrika sinin, tena miaka kadhaa umelelewa nyumba hii, afu leo unatangaza utume. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin, ukalifanya tukio lako lile ulilolifanya baya kabisa, wewe ukawa katika watu waliopinga heshima ya Mungu. Mimi Firauni. Musa hakutaka ngenga. Unaona mwenye akili timamu eh? Anaona huku nikienda naye kushoto tutataabishana, mimi napita huku. Qala na'am fa'altuha wa ana min ad-dallin. Musa anamwambia kufanya nilifanya kweli, lakini kipindi kile nilikuwa sijui kitu. Tukio lile alifai, lakini mimi nilifanya kipindi sijui. Yaliyopita si ndio ile afa Allahu ma kad salaf. Sasa wewe tena unamuona Sheikh Abdul Salam anakuja kukupa nasaha kuhusu kupenda ibada, naambia wewe si ndio ulikuwa unaongoza kupiga danadana pale? Usheume upata lini? Ulikuwa mpiga chandimu wewe? Wama summiya alqalbu qalban illa lisur'ati taqallubihi min halin ila halin. Moyo haukupewa jina la kalbu isipokuwa kwa ule ufasta wa kubinjuka kutoka sura hii kwenda sura nyingine. Yule bwana wa kisa maarufu kile cha Bani Israil katika wafuasi wa Nabii Musa, jamaa yule alikuwa mtu wa bakora sana. Nikisema lugha hii mtakuwa mmeelewa. Alikuwa mtu wa bakora kweli kweli. Ilikwenda akaamua kukaa kusema na watu. Hasemi kwamba nataka kutubu kwa makosa yangu, anataja. Unajua mimi nimewachapa sana, kuna haja sasa nirudi kwa Mungu. Unataja ulichokifanya mbele za watu, Mungu likamkera. Umenikosea kwa siri nikakustiri, wewe tena unajianika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jumla ya muda akaleta ukame, mvua hakuna, mazao hayamei. Mungu akamwambia Musa, fanyeni dua ya kuomba mvua. Wakakutana kiwanjani wanaomba mvua, mvua haiji. Dua zote mvua haiji. Mungu anamwambia Musa, ya Musa, inna fikum rajulan, kati yenu kuna mtu asani fa akthara isyani, aliniasi sana alafu akazidisha kuniasi. Mwambie atoke, mvua itanyesha. Musa akatangaza, jamani, anayejijua kazidi katika madhambi atoke tupate hii mvua. Watu kimya, atoke, watu kimya, atoke, watu kimya. Akaona hapa huyu Mungu kama kashamwambia na mimi ndo ninauchuna, inawezekana hapa. Mungu akataja kabisa, huyo hapo Yusufu huyo. Sasa yule bwana akamwambia, ya Rabbi, nimekuasi na nakiri kwamba mimi ndiyo nimekuasi, naomba unistiri na natubu kwako. Sikiliza, ya Rabbi, peke yake watu wamejazana, wanangereko wanasema uwanjani pale peta, nimelikoroga ya Rabbi, nistiri. Yule bwana analia katika kutubu kwa Mwenyezi Mungu, wanaona vua linanyesha peta peta. Musa naye kashtuka, Mungu nishakata nishapingwa, wewe ndio umeniambia hapa mvua inyeshi, kuna asi, atoke. Hajatoka mtu unaleta mvua, mimi si nitaonekana hapa msanii. Sasa cha kufanya Mungu nitajie tu nani huyo? Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, nimemstiri mja wangu wakati ananiasi, Leo nimfedheheshe wakati ametubu? Nimemstiri wakati ananiasi, leo nimfedheheshe wakati ametubu? Kati yangu na yeye nimemsamehe. Musa anatoa tangazo, aliyemkosea Mungu, Mungu anasema kaomba toba hapa kwa siri na Mungu amemstiri. Lakini wewe unapenda kuwafedhehesha wenzio. Na wewe umekuja kuswali? Jamani, levi kama hili na swali kweli? Shekhe, hizi habari za watu unamfedhehesha mtu. Na kama katubu kwa Mola wake, wewe unajuaje? Walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathali. Kila mfano ndani ya Qur'ani, ukiishi na Qur'ani, kila aina ya maisha Allah ameyatolea mfano. Kumuona mtu tajiri ana mali alafu analeta kibri, Allah anamnyang'anya kila kitu, anarudi kuwa kapuku. Mifano hiyo ipo ndani ya Qur'ani, Suratul Kahfi. Nani yule alikuwa? Wale watu waliokuwa na mashamba makubwa makubwa wawili wale, kaona mazao yamekubali, wanasema wandengereko peta peta, akatoka akaenda kukaa kwenye kichuguu, akasema ma adhunnu antabida hadhihi abada. Sifikiri kwamba mazao haya yanaweza tena yakaisha nikafilisika, itokee kwa hali hii. Shamba hapa na Bunju limekubali mazao, unapata akili kwamba nitafilisika? Kibri ndio kinaanza hapo. Kalla innal insana la yatgha lini arraahu staghna. Anapojiona kashafanikiwa kwenye maisha, ndio kibri cha mwanadamu kinapozidi, kinapoongezeka hapo. Wala in ji'tahum biaya qiraa. Al-Imamu Susi ya amesoma wala in jitahum, kawa Hamza ameweka ya katika qiraa ya Imamu Susi. Wala in jitahum biayatin la yaqulanna alladhina kafaru jitahum, qiraa ya Imamu Susi. Wala in jitahum biaya, ba'u ta'diya, ba'u ta'diya, kwa sababu jaa ni lazim. Wala in jitahum biaya, na wallahi ikitokea umewapelekea aya yoyote kwamba Mungu anataka hivi, acheni hivyo, Mungu anaelekeza hivi, acheni vile, ukiwapa aya, la yaqulanna alladhina kafaru, wallahi watasema hasa wale waliokufuru, in antum illa mubtiluna, hamukuwa ninyi isipokuwa ni watu munaoendekeza mambo yasiyo sahihi, mulioshikamana na mambo sio batili. In antum illa hamukuwa ninyi isipokuwa nyinyi ni watu mnaopenda kuishi na mambo sio.